Ukichukua mkopo inabidi ukatiwe bima ya mkopo dhidi ya hayo majanga matatu niliyoyasema, ambayo ni janga la kifo au janga la ulemavu wa kudumu au critical illness. Ili ikitokea umepata hilo janga, ule mkopo wako uliobakia uweze kulipwa. Kwa hiyo zile taasisi zinakuwa hazitingishiki, lakini licha ya zile taasisi kutingishika, familia yako haipati mzigo wa wao kuendelea kulipa ule mkopo wakati wewe haupo. Kwa hiyo ile biashara kama ni biashara inabaki. Hapa mkurugenzi alisema kuwa huyu mtu mteja alikuwa na hoteli. Ina maana asingekuwa na hii bima, ingebidi ile hoteli iuzwe ili mkopo ufanye nini? Ulipwe. Lakini sasa hivi hoteli inaendelea, familia inaendelea na biashara, kwa hiyo familia yake imebaki kwenye hali nzuri na mkopo umelipwa. Kwa hiyo benki imefaidika, haijapata mkopo chechefu, lakini pia familia imefaidika kwa kuwa inaendelea na biashara na maisha yao yatakuwa mazuri tu.
Tanzania kuendelea kutumia bidhaa za bima kwa sababu tunaona kwa namna gani zinaweza kumuinua Mtanzania na kuongeza chachu katika sekta kubwa ya uwekezaji. Hivyo kwa nafasi hiyo nawapongeza sana kampuni ya Bumaco Life, vile vile kwa Uchumi Benki kwa sababu ya kutambua uwepo wa bima na kutumia bidhaa za bima kwa wateja wao. Ndio, ni waaminishe kabisa walaji au Watanzania kwamba kampuni za bima zinalipa madai, zinalipa sana madai ya bima, kwa hiyo waendelee kutumia bidhaa za bima. Ni bima za aina nyingi zipo ambazo Watanzania wanaweza wakazitumia. Kuna bima za maisha, kuna bima zisizo za maisha ambazo Watanzania wanaweza wakazitumia na wakaweza kunufaika na kuwapa uhakika katika kufanya kwao biashara na vitu vingine.
Alikopa kama miaka 4 iliyopita na alikuwa akifanya marejesho yake vizuri ya kila mwezi, na mkopo wake ulikuwa uende mpaka mwaka 2029 kwa sababu alichukua mkopo wa muda mrefu wa kuwekeza kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo alifariki miezi 2 iliyopita na aliugua ghafla. Ni mtu ambaye alikuwa akiendelea kufanya shughuli zake vizuri, lakini bahati mbaya aliweza kuugua ghafla na bahati mbaya alifariki dunia. Lakini hii ingekuwa ni shock kubwa sana kwenye familia. Amefariki na ameacha deni kubwa la zaidi ya milioni 200. Ina maana kwa familia ingekuwa ni mzigo sana, lakini kwa vile bima inalipia, basi tunaamini biashara itaendelea vizuri na wale warithi wake wataiendeleza ile biashara. Kwa hiyo tunaona umuhimu wake katika familia ile.